Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo nchini limeendelea kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji. Kipindi hiki ambacho ni cha mvua na malisho yamekuwa mengi, tumetoa elimu kwa wazee wa mila ya jamii ya Kimasai Malegwana ni kwamba wahifadhi maeneo mengine kwa ajili ya malisho kipindi cha kiangazi ili kuepusha migogoro ambayo huwa inajitokeza kipindi cha kiangazi cha kwenda kulisha mifugo maeneo ya mashamba ya wakulima. Aidha, tunawataka wazingatie matumizi bora ya ardhi kwa yale maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya malisho, basi wahakikishe kwamba maeneo haya yanabaki kuwa ya malisho kwa ajili ya mifugo na sio kuyatoa kwa ajili ya kilimo ambapo baadaye yanaleta mgogoro. Wafugaji wanapotaka kwenda kulisha katika maeneo walioyahifadhi wanakuta tayari walishagaiwa wananchi kwa ajili ya kilimo. Vile vile tumewataka pande zote mbili za wafugaji pamoja na wakulima kwa waache tabia ya kwenda kufanya shughuli za kilimo au kulisha mifugo kwenye vyanzo vya maji ili kutunza vyanzo hivyo vya maji ambavyo vinasaidia wakati wa kiangazi kuendelea kuwepo kwa maji na kuepusha ukame. Na vile vile tumewataka wafugaji watumie vijana ambao ni wakubwa kiumri ili waweze kulinda ile mifugo, kuepusha wizi wa mifugo ikiwa machungani. Wito tunatoa kwa wafugaji wote na wakulima, pale kunapotokea na kutoelewana, basi kwa kutumia vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi waweze kukutana pamoja na kuyazungumza na sio kujichukulia sheria mkononi na kuweza kuleta uvunjifu wa amani.
Shirikiana na Bwana Pasua ili tupunguze hii ufanisi inayofanywa kwenye mapalio ya mifugo na nyanda za malisho. Na njia sahihi ya kwanza, tuwe na siku ambayo tutakutana na wale wadau muhimu. Leo ujumbe umetufikia na kushukuru, na wewe utafikisha kule. Changamoto ya wafugaji ndio hiyo uliokushaeleza hapa, na umeelekeza vijana wako walioko popote ndani ya nchi hii kwamba watambue yale maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mifugo, kwamba sio maeneo ambayo hayana wenyewe, wana wenyewe na wenyewe wanatumia kufuga mfugo ambayo ni pato la taifa.
Kinachotakiwa kifanyike, tunaomba serikali iweze kuweka mipaka halali ya kijiji cha Majengo baina ya wakulima na wafugaji, ili haya maeneo yaisha-ainishwa miaka ya nyuma kwamba ni maeneo ya kilimo. Kwa hiyo mipaka haipo, mipango matumizi bora ya ardhi hayapo kisheria. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kuweka mipango bora ya ardhi kijiji cha Majengo pamoja na mipaka yake, kuweka mabango ili kuonyesha ya kwamba eneo hili si la mifugo bali ni eneo la kilimo.